Ni Mama Khadija, ni Mama Khadija na Khadija, Mama Khadija, Khadija.
Watu wanasema kwamba mama hawezi kutongozwa kwa sababu sio mzuri.
Ah, subutu. Kiuzuri kwanza hakuna anayempata. Si huyo Latifa, si Mama Salama Chigunga.
Wenzake wanasema haogi, ana uparanta, ndio maana labda wanaume wanakuwa na mkwepa kwepa.
Ah, nani wambea wakubwa hao? Wao ndo waogi. Mamangu hana upalanta. Tia ogi ana upalanta, wamemwambukiza wao upalanta. Alomuona mama ana upalanta ni nani? Wanafiki wakubwa nyinyi. Zao wao ndo wanajikuna kutwa wakikaa kurutu kurutu kurutu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Khadija. Khadija bwana ana mambo yake fulani hivi yeye na mama yake. Tabia za mama yake kidogo zinakuwa zinampa mpa moto. Tupo hapa kupiga naye story kidogo. Vipi kwanza, kuna hatua yoyote umeona uichukue juu ya lile analolifanya mama?
Mama bwana nimemwendea mimi nyumbani na nikamkuta. Na huyo baba wakojifanyia baba sijui. Umeona? Basi nilipomkuta pale nikamwita pembeni. Inabidi tu nimpe makavu yake. Mama, mimi ndo leo nimekuja na kutolea mapovu. Nimeshindwa kuvumilia. Nasemwa vibaya huko mtaani. Kila ukipita yule mtoto wa Mama Khadija. Mama Khadija sema Mama Khadija gani, wengine hata hamjui Mama Khadija vizuri. Oh, yule mwana yule nani yule Mama Khadija mchawi, yule mwana kijana mdogo mdogo. Basi wananichanganya kila kona nikipita mimi naona najisikia vibaya.
Wanakusema.
Yaani ni Mama Khadija, ni Mama Khadija na Khadija, Mama Khadija, Khadija. Yaani kwa kweli sijapenda alichokifanya.
Haya anayoyafanya mama yanatokana na nini hasa?
Yaani anachokifanya mama mimi ndo sijaelewa. Sasa sijui kinatokana na sijui na hiyo hali ambayo tulishaipitia toka mwanzo ya kichawi, ya kwamba uchawi labda unafikia kipindi kumbe uchawi naye unazulu. Yani mimi nakaa na maisio kibao. Je, ni wao uchawi tuliokuwa nao mwanzo umetuzuru, au mama ni huruka yake, au mama haliziki na watu wazima anataka watoto wadogo wadogo wamsimamie kucha? Yani hapo ndo sijaelewa.
Okay. Mama anakuwa anafanya hayo anayoyafanya. Kuna watu wazima wenzake. Labda kwa nini asiende kwa watu wazima wenzake?
Ndo hapo mwenyewe nashangaa. Au mtu, yani sijui akienda kwa mtu mzima mwenzie sio anajisije. Mimi naona sijui huruka yake. Lakini bwana ndugu mtangazaji, mimi siwezi kujua makuzi yake toka huko kwao, jinsi gani walivyomkuza wazazi wake mpaka kufikia umri ule. Labda ndo maisha yake yote ni hayo ya kutafuta vijana vidogo vidogo vya cheke. Yaani kwa mfano alikuwa la pili anaenda kuchukua kijana hata wa chekechea. Yaani labda ndo maisha yake. Kwa hiyo mtu kama huyu bwana kumkomanda inakuwa vigumu sana.
Huyo umemkuta huyo baba yako huyo wakufikia huyo.
Nimemkuta kajaa tele nimemkuta.
Mama akasemaje pale ulipofika?
Mama bwana nilivyofika pale nikamwita pembeni. Nikamueleza kwa sababu siwezi nikasema pale pale yule mtoto asije akasikia. Maana nikasema nikisema hapo mtoto atakuja kusikia maisha yetu. Alafu watu wenyewe hawa hawajiheshimu, yani watoto wenyewe wataenda kutendesha mtaani huko, mtu na mamake wanagombana sio kitu gani, kwa sababu yangu mimi sipendi mitendesho hiyo. Na ndio maana nikamvuta pembeni Bimudashi, nikamwambia bwana, sikiliza, mimi nimekuja kukuchana ukweli. Huyu bwana huyu mwanaume hapa mimi simtaki. Kama vipi katafuta sehemu huko mkae. Umeona hapa kwako? Sio nini? Akaanza kuwaka. Yaani unajua tumewakiana. Tumewakiana kiroho mbaya yani.
Mama
Na huyo huyo Bimdashi, yani tumewakiana kinoma. Nikasema sasa kwa hiyo dakika mwisho unatakaje yani mama, au unaamuaje? Maana tutafikia kipindi sasa tutakuja kupigana mtu na mwanani wakanipa lazi. Sasa ili kuepuka mambo ya lazi haya tunafanyaje hapa? Yaani hapo akaanza kunifukuza. Yaani sikutaki kabisa nyumbani kwangu. Ondoka, mtoto unapenda kufuatilia maisha yangu. Mimi sitaki unifuatilie. Nikamwambia sawa, utaki nikufuatilie, lakini kwa tabia hizi hakuna mtu ambaye hatakosa kukufuatilia, si mimi tu, hata jamii pia itakufuatilia wewe. Basi kawaka sana, kanifukuza.
kwambia toka.
Yaani toka toka, yaani unajua ni toka. Toka na hapa usikanyage tena. Huyu ndo baba yako, huyu ndo chaguo lako. Sijui ukiona kanga kavaa, kanga ya mamako kavaa mtu, ujue wazi ni baba yako. Si umemkuta na kanga baba yako wewe. Si una jamani, sikuamini. Kumbe kila mtu anayevaa kanga mama yangu ni babangu. Mbona itakuwa kasheshe?
Watu wanasema kwamba mama hawezi kutongozwa kwa sababu sio mzuri.
Ah, subutu. Kiuzuri, kiukweli acheni tu nimsifie mama yangu. Kiuzuri kwanza hakuna anayempata. Si huyo Latifa, si huyo sijui nani ule mama nani? Mama Juma mkwe wangu. Si Mama Salama Chigunga, sijui anajiita Chigunga kachoma nywele, hamkuti. We angalia. Mama Salama angekuwa mzuri angechoma nywele, anataka nini?
Taka pendeza wewe mzuri.
Sasa lakini mamangu achomi nywele, yeye anabadilisha tu kama hivi kusuka nini hivyo. Lakini Mama Salama kaona hela ya kusuka kwanza hana. Hana hela ya kusuka Mama Salama. Ataanzaje kwenda saluni? Kwangu mimi akija kama kawaida hela. Unafikiri kama zamani tu amekuja, sijui tusuke, sijui mwanangu, sijui mdogo wangu, sijui fanya hivi. Sina kazi hiyo ya kusuka mtu bure nikapata kifua. Nimemkatalia ndo vile unavyomuona. Anatafuta uzuri kidesign nyingine. Kenda kuchoma nywele, mradi bado anaonekana. Lakini hata achomeje nywele.
Kwamba mpati mama kweli, mama mzuri kiasi hicho au mnamsifiaga?
Nakwambia hata achomeje zile nywele zake mama nani? Mama Salama hampati mamangu hata. Kwa sababu kwanza mama chimbuko. Usione hivi ni ukoo mzima. Ukoo mzima ndo tupogo hivyo. Yaani kwanza hatunaga visilani. Hatunaga chuki za kijinga jinga. Ila kwa kasoro yake ni moja tu mamangu. Mzuri kweli. Mzuri kweli aswa. Lakini kasoro yake hao watoto wanawachukua ndo atakuja kumharibu uzuri. Kwa sababu itaendaenda wale watoto wale anawachukua, itaendaenda siku labda mama atamkosea yule mtoto. Mbona vijana wanapiga? Vijana wanapiga. Tofauti eti mzee umemkosea mna anakubembeleza su kijana anapiga ngumi. Sasa mwacha nengeneke, siku atakutana na kijana atampiga ngumi, atamharibu uzuri wake. Wewe ni uzuri wake kwanza mama anatumia vibaya. Anautumia vibaya kabisa uzuri wake. Kwa nini asitulie? Afu mwanangu yule hajaiga kabisa tabia zangu mimi. Niige tabia zake? Tabia zile mimi nazipeleka wapi? Mimi sipogo hivyo bwana. Sitaki kabisa kuiga tabia za mama.
Wenzake wanasema haogi, ana uparanta, ndio maana labda wanaume wanakuwa na mkwepa kwepa.
Nani wambea wakubwa hawa? Wao ndo waoge. Mamangu hana upalanta. Labda niwaambie kabisa. Tena wakome kukaa kumchunguza mama yangu. Sitaki kabisa kunichokonoa katika jicho. Yule mamangu ni jicho langu najua. Muda wote mimi nikiwa na shida namwangalia yeye. Kwa nini wanaanza kumchokonoa eti aogi ana upalanta? Wamemwambukiza wao upalanta. Amjuae mwenzie mwanga basi naye mwanga mwenzie. Kama wamemjua mama ana upalanta basi na wao wanao. Kama mama anavaa nguo kutwa nzima akitoka nje, kwani mama akitoka nje anatoka mtupu? Anasema muone wa upalanta. Ndani mwake kimya anavaa nguo yake. Alomuona mama ana upalanta ni nani? Wanafiki wakubwa nyinyi. Sipendi mniingilie kwa mama yangu. Kabisa nikwambieni. Tafuteni ya kufanya. Msikae kuangalia maisha ya watu tena mkome.
Sema anajikuna sana.
Waende zao, wao ndio wanajikuna kutwa wakikaa kurutu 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 kama umali. Yaani umali unajikuna ukurutu ndo wao ndio wana ukurutu. Mamangu hana ukurutu. Tena wakae kwa kutulia, waangalie maisha yao, wasifuate mambo ya yani maisha ya mamangu sitaki. Tena wasinichokoze kabisa kwa mamangu eti ana upalanta. Basi hata mimi ningepata, maana muda wote mimi nipo karibu na mama. Na mimi ningekuta sasa hivi kurukuru, hata sasa hivi ungenikuta umali napiga gitaa. He he he. Napiga gitaa toka nimekaa hapa. Nipo fiti kalikiti. Sipigi gitaa wala nini. Watamwambiaje mamangu ana ukurutu? Watafute kazi ya kufanya kama hawana kazi.
Wanamshambulia kwelikweli, ni kama wanamchukia sasa. Yaani sawa wanaonya tabia yake, lakini kama wanamchukia kwa sababu uparanta unakujaje kwenye tabia zake?
Wanamchukia si kwa sababu ya hivi kamchukua kijana, na labda unakuta na wao kijana wao wamemtamani, jamani, nyota nyota imeanguka kwa mama yangu, mama yangu anapendwa, hakuna wa kumgombanisha. Wakae na kuelewa kabisa.
Kwamba hata wale vijana inawezekana wanapenda tu uzuri wa mama.
Mamangu mzuri, na ndio maana wanampenda. Akipita kokote mama ni mzuri, ndio maana wanampenda.
Sasa mama afanyeje kama anapendwa na yeye, kwa sababu hajajiumba yeye anajikuta tu mzuri na anapendwa, hawakatai vijana.
Sasa hapo ndo wanapokosea mamangu. Kupendwa sikatai, anapendwa ni mzuri. Lakini sasa apendwe na lika, sio apendwe na chekechea. Chekechea ndo anaharibu. Yaani ule sio upendo, ile ni nuksi sasa. Ile ni nuksi kwa sababu ushakutwa na mama wa ule mtoto. Kaja kakubwatiza, sikashakutia nuksi. Hiyo nuksi na sifa mbaya, kaja akafumaniwa. Neno kufumaniwa ni nuksi kubwa. Kwa mama asifikirie labda yule wale anawataka watoto au watoto wanaompenda wanataka tu wamwangalie Mama Khadija yukoje. Basi sio kama wanania kabisa eti moja kwa moja mtoto mdogo atamshauri nini kama yule huyu mtoto huyu huyu. Si bora Hasani kidogo anajielewa, hata ndevu anazo. Yule mtoto ana ndevu yule? Ndevu hana. Haya, ndevu sio sababu, anaweza akanyoa, lakini yule bado hajaanza kuota ndevu. Bado. Sasa yeye mama asione kama wewe watoto wanavyompenda penda hivi, wenzio wanataka kumchezea wanamgeuza kama mpira. Wapo taifa wanaenda kupiga go, basi siku mbili hamna kitu. Inakuwa sio vizuri.
Wakikaa kijiweni wale watoto watakuwa wanahadisiana tu. Hata mfunge ndani miaka 100. Siku akimtoa tu kama mbwa kijiweni, anakuja kumhadisia Mama Khadija. Mama Khadija akishahadisiwa na mtoto kama yule, mimi napita namsikia mtoto anaongea, sijamkunja ngumi yule mtoto, mimi nikampiga. Mimi nitakuja kumpiga mtu nimpasue.
Waseme Mama Khadija yupo hivi yupo hivi, mara usikie Mama Khadija bwana ana uparanta.
Ndio hivyo sasa, mimi nitakuja kukasirika, nimefika mimi nasikia hizo habari. Yule baba si ndio hicho kibaba kidogodogo, sijui kibaba kitoto kinaongea. Mimi sijakikunja kile. Kila mimi nakipiga mpaka nakikanyaga. Kile mimi nakipiga mpaka nakikanyaga, ndugu mtangazaji.
Kwani usipige pale ambapo kinaenda kuharibu mle mle ndani kipo kwa mama pale.
Sasa hiyo maliziano yao utamkera bi mkubwa. Ila akienda kumsemea mbovu bi mkubwa, mimi yule halali yangu. Yaani nitampiga mpaka hata msahau yule bi mkubwa.
Mama anasema yeye umwache bwana endelee kula laana na mtu wake bwana, wewe kama mtoto usimuingilie, penda anachopenda mama.
Bwana pale hajapenda bwana, pale ni upumbavu ule. Yaani ule mama anaofanya ni upumbavu kabisa. Na ndio maana wenzao wanamtangaza na uparanta na uparanta kutokana na mambo yake anayofanya. Labda anachukua watoto na ukurutu. Wamemwambukiza.
Ni ajabu sana kuangalia vitu kama ukiwasikia kina Mama Salama wakiongea, ukimsikia mfano Mama Latifa yeye anasema kwa nini mama naye asige tabia zake yeye, angalau achukue hata kama mume wa mtu, lakini kidogo umri wewe unaendana.
Mama Latifa naye usiingilie. Yaani mabovu yako mama ayafate. Wewe umechukua mume wa mtu kumkalifisha nafsi mwanamke mwenzio kwa sababu gani? Mwanamke mwenzio akae roho juu kama anakula tambi kwa sababu yako wewe. Unataka mamangu naye mweke mwanamke mwenzio roho juu kama anakula tambi kama wewe. Mamangu kazi hizo hana za kumweka mwanamke mwenzio roho juu. Ndio maana anachukua vitoto kwa sababu havina majukumu. Ndio hivyo. Lakini sio tumshawishi mamangu afuate tabia zako Mama Latifa. Ishia hapo hapo. Wewe tabia zako huko na utakapoangukia utaangukia pua. Tena pabaya. Tena mamangu usimshauri akaja kuchukua mume wa mtu akamweka mwanamke mwenzie roho juu. Ni dhambi unajua kumweka mwanamke mwenzie roho juu kama anakula tambi muda wote. Unafikiri mama Francis ana masikitiko sana mpaka leo. Anajipanga, kuna kitu atakufanyia tu, utakuja kunikumbuka maneno yangu. Kwa hiyo mamangu usimwambukiza ujinga wako. Mwache kama anafanya ujinga wake na watoto huko huko, lakini wewe usimshawishi mama yangu akachukua mume wa mtu ili ikawa shida. Maana itakuwa shida kwangu. Mama yupo kitandani, mimi si ndo kuhangaika, naacha kufanya kazi na kuja kumuuguza. Ushauri usiutaki bwana.
Unafikiri ni nini mama kutopendwa na watu wazima wenzake, kupata wale watoto kwamba ndio nyota imefifia sana imeharibika au ni nini?
Mama mwenyewe kajiharibia toka mwanzo. Kiukweli. Alivyoachana na ule mzee. Mzee anasononeka kwa sababu baba anasononeka kwa sababu nini? Anampenda mkewe. Masononeko ni laana. Na mkisha kuwa wawili mmeshafunga ndoa mmeishi. Ujue kabisa riziki yako ipo chini ya unyayo wa baba na riziki ya baba ipo chini ya unyayo wa mama. Lakini sasa riziki hiyo ya baba huyu kaivuruga. Kwa hiyo baba ana masononeko na akisononeka ni laana kubwa. Kwa hiyo baba laana zake naona za kusononeka kampiga laana bi mkubwa. Asipate mtu wa maana. Apate chekechea au asomeshe.
Maneno mazito kweli, unaonekana hata wewe mwenyewe unachukizwa na hii tabia ya mama.
Yaani nimechukia ndugu mtangazaji, nimechukia kwa tabia zake. Mimi hapa yani mama huyu angetakiwa tu akae ajitambue, mimi sasa hivi nishakuwa hivi, arudi kijijini. Akaendelee na mambo mengine. Lakini sio anang'ang'ania mjini, kazi yenyewe ni yeye anaifanya. Hata kama mzuri mimi geuka najiona. Uzuri wako na uharibu. Uzuri hawatumii hivyo. Kweli ninavyokuambia, yani uzuri watu hawautumii hivyo. Uzuri unautumia vizuri, unapata bwana kwanza wa maana. Ukipata bwana wa maana, hakikisha we bwana ana gari. Ukitoka mlangoni huyu hapa, unaingia kwenye gari unaondoka. Huo ndio uzuri wa mwanamke. Umeenda kule mmetumia, unarudishwa na gari mtaa mzima, kina Mama Salama wa Mbeya watasimamia kucha mpaka miguu itavimba. Ndio inavyotakiwa. Ndio jamani, kwa hiyo dada jamani mzuri. Ona anavyochukuliwa na gari, anapelekwa, anarudishwa. Sisi tutafanyaje wenzetu sisi, wenzetu sisi ndo kama hivyo wabaya, tuna nyota nini. Lakini mama uzuri wake hautumii vizuri.
Upo tayari kumuona mama narudi kule kijijini kwa baba akakae Mwanalumango au ubaki mjini?
Mimi niko tayari kwa sababu hata akalime mahindi. Ndugu mtangazaji, anaenda kulima mahindi yake mwenyewe. Mimi likizo, mwanangu mwezi wa 12 tena kwa bibi. Tukifika kule mama, mahindi ya kuchoma sisi cha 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 tunachoma. Tunatafuna sisi mahindi. Bibi, bibi shamba lile kesho twende tukalindie nyani.
Maana mwanaume wangu kule kuna mapolipoli onyani wapo wanakula mahindi, basi asubuhi hao shamba na bibi na mama yangu mimi na au tunaenda zetu huko, ndio inavyotakiwa. Tunaondoka mizawadi mahindi mama, maboga, sijui majani ya kunde, sijui kunde zenyewe kisamvu, ndo la. Aya, unatoka hapo uende kule, baba ataenda shambani, utaenda naye shambani, baba akakuchumia hizo mboga, sijui nini. Arudi bwana akalime, sisi tuenda tule mahindi ya kijijini.
Mpe ushauri mama. Mama naona labda akirudi kijijini atazeeka. Hebu mpe kwanza ushauri tunapoenda mwishoni. Vitu gani vya msingi avifanye ikiwezekana arudi kijijini kule kama hana nauli vile unaweza kumsaidia.
Yaani nachotaka kukwambia mama, kwanza usipende kujishusha eti nikirudi kijijini nitazeeka. Kijijini wewe mwenyewe tu ukiamua kujizeesha. Kwani losheni kijijini hamna? Unafikiri kijijini kwa zamani ndo kwa sasa? Kijijini kwa zamani kweli losheni hamna chochote. Beba haya. Sawa, labda unataka losheni kusuka. Mimi mwanao msusi. Unaweza tu mwanangu wewe, mwenzio nywele zangu zipo timtim. Mwanalumango nauli shilingi 5,000. Nikitoka hapa mimi na milasta yangu bure nakuja nakusuka na kuwekea tu glenti nywele hizi nitakazomsuka mwezi. Nakuja tena kukusuka. Losheni mimi nakubebea kali yako. Nendo kama unataka kupaka losheni wewe kama mamangu mkwe aliyo ababuke, mimi nakuletea kali. Ubabuke. Shughuli ishe. Lakini usiseme eti nikirudi kijijini nitazeeka. Huko mjini unapoteza muda. Umri wako kwanza ushapita. Mwisho wa siku ndo kama hivi mwanga, tunafumaniwa wanga, tunaenda kuwanga, watakupiga mawe wakuue.
Okay bwana, asante sana kwa muda wako.
Asante ndugu mtangazaji.